Sasa wameshalala, wamo humo mavumbini, si kwa sababu wao waovu, kutuliko tunaoishi, tumepata neema toka kwake Mungu Baba. Tuungane sote kwa pamoja, tumpe shukurani. Wengi sasa wameshalala, wamo humo mavumbini, si kwa sababu wao waovu, kutuliko tunaoishi, tumepata neema toka kwake Mungu Baba. Tuungane sote kwa pamoja, tumpe shukurani.
Asante.
Asante sana Mungu Baba, umetuongoza, umetuvukisha mwaka huu. Tunarejea mbele zako kwa unyenyekevu, tunasema asante.
Asante.
Asante sana Mungu Baba, umetuongoza, umetuvukisha mwaka huu. Tunarejea mbele zako kwa unyenyekevu, tunasema asante.
Asante.
Asante sana Mungu Baba, umetuongoza, umetuvukisha mwaka huu. Tunarejea mbele zako kwa unyenyekevu, tunasema asante.
Asante.
Asante sana Mungu Baba, umetuongoza, umetuvukisha mwaka huu. Tunarejea mbele zako kwa unyenyekevu, tunasema asante.
Asante.
Asante sana Mungu Baba, umetuongoza, umetuvukisha mwaka huu. Tunarejea mbele zako kwa unyenyekevu, tunasema asante.
Asante.
Asante sana Mungu Baba, umetuongoza, umetuvukisha mwaka huu. Tunarejea mbele zako kwa unyenyekevu, tunasema asante.
Asante sana kwaya yetu kwa ajili ya wimbo, na umefika wakati wa kukaribisha mnenaji wa siku ya leo, na naomba tuweze kutulia hata kama muda umeenda, naamini tutabarikiwa pamoja. Kwa hivyo ndugu, karibu.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Ni wakati mwingine umenijalia neema kusimama mbele ya watoto wako ili kunena neno lako. Bwana, nakuomba neema yako itoshe kila mmoja wetu. Unitumie kama chombo chako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Neno lako lieleweke kwa kila mmoja wetu ili kwamba utusaidie na kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Uwe pamoja nasi tunapoanza tamati katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina. Naitwa Joelram Mutisia. Si kwa nguvu zako wala si kwa uweza wako, bali imegharimu mkono wa nani? Wa Mungu. Kuna mtu alitazamia sana awe kanisani siku ya leo, lakini hajakuwa. Labda ni mgonjwa amelazwa hospitali, hajiwezi kabisa, lakini Mungu amekujalia neema, amekuhifadhi hai, amekupa afya. Lakini inawezekana ya kwamba saa zingine hata tunafanyia mchezo muda ambao Mungu ametupatia ni ili kwamba tufanye kazi kwa siku ngapi? Sita. Kisha siku ya saba tufanye nini? Tupumzike, tukusanyike kwa ajili ya kufanya nini? Ya kumwabudu Mungu kwa ajili ya ibada. Ukisoma kitabu cha Walawi mzee 23 mstari wa 3, maandiko yanasema kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya nani? Ya Bwana Mungu wako. Ni sabato kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Watu wanakusanyika kusanyiko takatifu wapi? Kanisa. Ni kusanyiko takatifu, msifanye kazi ya namna yote. Ni sabato ya Bwana katika makao yenu yote. Hata ukienda kukaa Nairobi ni sabato ya Bwana. Hata ukienda Marekani utaenda kusema huku Marekani imekuja kazi, sabato imesaulika. Hapana, ni sabato ya nani? Ya Bwana.
Si ati ukitoka ushago ukikuja Nairobi unasema huku tulikuja kutafuta pesa, hatukuja kufanya ibada. Nitaenda kanisani kirudi ushago ama mashambani. Watu wa Mungu, Mungu anasema ni sabato ya Bwana katika makao yenu yote. Mahali popote utaenda kukaa, utakumbuka utafanya kazi siku ngapi? Sita. Hata kama umeajiriwa na muhindi, muhindi anafaa kujua ya kwamba hiyo kazi yake utafanya siku ngapi? Sita. Lakini siku ya saba ni sabato ya nani? Ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe hata mtoto wako. Hiyo sasa nimerudi kitabu cha Kutoka 20 Usifanye kazi yoyote wewe wala mwana wako. Tuko mstari wa 8. Wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufunga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Kwa hivyo hata baba yako akikutembelea mzazi kwako, anajua huko amekuja ni kwako, si kwake. Na vile amekuja anafaa kujua ya kwamba hata wageni wakitembea siku ya Sabato, hiyo ni siku ya Sabato, hata baki akiangalia TV ati wewe uende ibada, mwache kwa nyumba yako. Anafaa kujua hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ati nimeanza kuja vibaya na kuja hivyo, lakini hata bado sijaanza. Nilikuwa nasema Sabato ya Bwana lazima tujue jinsi ya kuitunza. Huwezi kuwa uko ibada na sasa mtoto wako ako shule anasoma na ni siku ya Sabato. Anafaa kujua hata mwalimu huyo ambaye anasema watoto wawe shuleni siku ya Sabato, anafaa kujua hiyo ni Sabato ya Bwana. Mtoto wako asisome siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Ati hiyo ni kazi ngumu. Afadhali mtoto asome kwanza, atakuja kutunza Sabato baadaye, si ndio? Na akikufa akiwa tunza Sabato akiwa shuleni, si amepotea? Ataangamia. Kwa hivyo wapendwa, usije ukasema hapa kuna kashughuli kamenipata, hatiwacha nikimbie kazi kidogo, ama iko ako kashughuli, Sabato nitaenda hiyo ingine. Hapana, utakuwa umevunja Sabato ya Mungu na uende ukose kutubu, ukose kumwambia Mungu samahani, Sabato iliyopita nilivunja Sabato yako. Ni sawa na yule mtu ambaye halikaa hivi akaamua, vile mwili umenisukuma siwache nizini mara moja tu, akazini. Kwa hivyo wakati unakosa kwenda kanisani siku ya Sabato hata moja, unashinda shughuli zako, umevunja Sabato ya nani? Ya Mungu. Umetenda dhambi sawa na yule ambaye amefanya nini? Amezini. Hiyo ndio kitu nataka uelewe. Kwa hivyo na dada ukienda urudi kwa haraka, maana singependa upitwe na hata huyo mwenye ako huko nje anatoka. Watu wa Mungu, kitu najaribu kusema ni ya kwamba Mungu anataka tukumbuke siku ya Sabato tuitaka, na Sabato inaanza jioni, jua likifanya nini? Likitua. Haianzi saa sita usiku wala haianzi asubuhi tukiamka leo. Hapana, inaanza saa 6 usiku. Na iwezekani wakati Sabato imeingia saa jioni, jua likiwa limetua, mami bado unakatakata mboga unauzia watu na unaimba kawimbo, twenenda Zayuni mji mzuri Zayuni. Haiwezekani kwa sababu unavunja Sabato ya nani? Ya Mungu. Haiwezekani ati unaona vile Sabato imeingia hivi pa jioni, jua limetua, watu unaona customer wamekuwa wengi, na sasa hujafunga duka, unasema Mungu atanielewa, wacha niuzauze kidogo, kisha wakiisha hivi hata kama ni saa 4 za usiku ama saa 3, si nitafunga tu na niende. Utakuwa umevunja Sabato ya Mungu, maana unauza na unafanya biashara na siku gani? Ya Sabato. Maana Sabato tayari imefanya nini? Imeingia. Mfanyikazi wako usimwache kazi na wewe uko wapi? Uko ibada siku ya Sabato. Mpe uhuru ili kama inawezekana aje ibadani siku gani? Siku ya Sabato. Siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Siku hapo Mungu anasema kitabu cha Isaya 58 mstari wake wa 13 ya kwamba kama ukingeuza Mungu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha, mami, na siku takatifu ya Bwana yenye heshima. Kumbe hiyo Sabato ni siku takatifu ya Bwana yenye heshima. Kwa hivyo ukisikia watu wanasema nyinyi kazi yenu kuheshimu siku, waambie Mungu amesema ni siku yake na ni takatifu na ni ya kuheshimi. Ukiitukuza, yani ni Mungu amesema itukuzwe kwa kutosifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Kwa hivyo hata mambo ya siasa siku ya Sabato hufai kuongea. Huyu mhubiri anakuja aje leo? Najua sijaanza sermon. Ninasema Sabato hatufai kuongea mambo ya siasa, mambo ya biashara yako, Mambo ya kazi zako. Siku ya Sabato ni takatifu ya nani? Ya Mungu. Wakati unaingia kuongea mambo ya biashara yako, unavunja Sabato ya Mungu. Wakati unaongea mambo ya siasa siku ya Sabato, unavunja Sabato ya Mungu. Watu hawajanielewa, lakini si utanielewa baadaye. Lakini sasa ili niombe tena tuweze kuanza. Kitabu cha Methali 6, mtumishi nisomee. Ela Jared anaponisomea, nina salamu zinatoka kwa mwalimu anaitwa Teacher Molly wa shule hiyo inaitwa Azel Grace. Na wale watumishi pia niko nao huko tunahubiri. Mmoja anaitwa Martin Omenda, wamewasalimu hao watumishi. Wamesema nikifika huko nifanye nini? Niwasalimu. Mmepokea salamu zao eh? Soma tusikie msomaji.
6 Methali
Methali 6:4 inasema,
inasema usiruhusu usingizi machoni pako.
maandiko anasema usikubali ati kuruhusu usingizi machoni wapi? Twende.
Usiruhusu kope zako zisinzie.
Na usikubali kope za macho yako kusinzia. Na hiyo Biblia ni hatari. Hiyo ni hatari. Haya. Let none. Nasoma kitabu kinaitwa Testimonies for the Church Volume 6 page 361 paragraph 4. Testimonies for the Church Volume 6 page 361 paragraph 4 inasema, let none come to the place of worship to take a nap. Unajua kutake a nap? Let none come to the place of worship to take what? A nap, mami. Endelea kusema, there should be no sleeping in the house of God. Hakufai kuwa na kulala wapi? Nyumbani mwa Mungu. Hufai kuja kulala. Najua kuna watu wanasema hii, nimekuja nyumbani mwa Mungu, nimekuja miguuni pa Yesu, hata nikilala hakuna shida, niko miguuni. Yesu amekataa. Amesema ukikuja kwa nyumba yake usifanye nini? Usikuje kulala. You do not fall asleep when engaged in your temporal business because you have an interest in your work. Haulali ukiwa katika biashara zako na kazi zako za kawaida, kwa maana yani, angalia mambo yako na biashara zako unazitilia maanani, lakini ya Mungu inaonekana ya kwamba kuna mchezo na mzaha na mambo ya Mungu, ndio maana unalala. Inasema, shall we allow the service which involves eternal interest to be placed on our lower level than the temporal affairs of what? Of life. Usilale, tunaomba. Baba mbinguni, jina lako litukuzwe. Sasa zungumza pamoja nasi katika neno lako, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Mathayo 18:11. Mathayo 18, kila mtu afungue Biblia yake. Mathayo 18:11. Maandiko yanasema, Mathayo 18 na mstari wake ni wa 11. Je, maandiko matakatifu yanasema nini? Msomaji, nipe habari.
Inasema kwa maana mwana wa Adamu alikuja kuokoa kile kilichopotea.
Asante. Mwana wa Adamu ambaye ni nani?
Yes.
Ni Yesu Kristo. Alikuja kuokoa, alikuja kutafuta, alikuja kuokoa kile kilichofanya nini? Kilichopotea. Anawatafuta wapeleke wapi? Yohana 10:16. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo alikuja kukiokoa kile kilichopotea. Mami ambaye umeshika Biblia ya Good News yako, hebu soma tusikie. Matthew 18 verse 11. Hakuwa amefika. Nani mwingine? Mzee, soma yako. Matthew 18:11.
It says, for the Son of has come to save that
It says, for the Son of Man came to save that which was lost. Alikuja kuokoa kile kilichopotea. Mami, isomee yako. Huyu. Soma yako. 18:11 inasema Mathayo. Iko? Ati hakuna? Ah, vipi nyinyi? Oh. Sawa. Sasa inang'olewa. Kwa hiyo kuna Biblia wanajaribu kung'oa, wanatafuta mahali pengine wanaweka na huko, maana wanataka kuondoa hiyo fungu kabisa kwa Biblia. Maana ile fungu linaonyesha kazi Yesu alikuja kufanya duniani. Na kwa sababu shetani hataki watu waelewe kazi Yesu alikuja kufanya, mafungu ambayo yanahusiana na Yesu, kazi aliyokuja kufanya na kumwamini Yesu yanang'olewa. Sasa wapendwa, ndio maana kuwa na Biblia mzuri. Maandiko yanasema mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo alikuja kuokoa kile kilichopotea. Yohana 10:16, msomaji.
Yohana 10 na mstari wake wa 16. Je, maandiko yanasema nini msomaji?
10:16 inasema,
10:16 maandiko yanasema,
ninao kondoo wengine ambao si wa zizi hili,
Yesu anasema na kondoo wengine ninao ambao si wa nini? Si wa zizi hili, nao imenipasa niwalete hao kondoo wengine ambao si wa zizi hili, ndio
inanipasa kuwaleta, nao wataisikia sauti yangu,
nao hao watasikia sauti ya Yesu.
hivyo patakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja.
Baada ya kuja na kujiunga na zizi la Yesu, maandiko yanasema kutakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja ambaye ni nani? Ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo wapendwa, Yesu anatafuta kondoo wake ili awalete pamoja, wawe katika zizi moja na mchungaji akiwa ni yeye mmoja. Hatutafuti kondoo wawe wafuasi wetu, lakini wawe wafuasi wa nani? Wa Yesu. Wawe wafuasi wa Yesu. Na inawezekana wakati tunawatafuta, tunaweza kuwatafuta, tunapowaleta tunafanya waongofu, lakini wanapokufanyika waongofu tena tunarudi tunawafanya wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko sisi wenyewe. 23:15 kitabu cha Mathayo inasema. Kwa hiyo tukiwa tumewaita kisha tukaanza kuwafanya wa jehanamu, je, tunawafanya wao wa Yesu ama tunawafanya wao wa jehanamu? Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunawafanya wa jehanamu mara mbili kuliko sisi zaidi, swali, tunawafanya wao wa Yesu ama tunawafanya wawe wa jehanamu?
Nawafanya wewe
Tunawafanya wao wa jehanamu, si wao wa nani? Wa Yesu. Maana yote atakayefanyika kuwa wa Yesu hatapotea, atapata uzima nini? Wa milele. Lakini tukiwaita tuwalete, kisha tuwafanye wa jehanamu mara mbili kuliko sisi wenyewe, ina maana ya kwamba sisi ni wa jehanamu, wao pia ni wa nini?
jehanamu.
Ni wa jehanamu, hawatakuwa wa Yesu. Msomaji, Mathayo 23 na mstari wa 15 inasema,
Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo,
Yesu akasema, ole wenu walimu wa sheria tena na nani?
Mafarisayo, enyi wanafiki,
Mafarisayo. Twende. Maandiko anasema watu ni wanafiki, ndiyo
ninyi mnasafiri baharini na nchi kavu
wanasafiri baharini. Maana ya bahari ni watu wengi. Isaya 17:12 nasema haha, uvumi wa watu wengi wanavuma kama uvumi wa nini? Wa bahari. Kwa hiyo watu wengi wanafananishwa na bahari. Nchi kavu inasimamia watu wachache, mahali kuna watu wachache. Kwa hiyo watu hao wanasafiri wapi? Baharini, mahali kuna watu wengi, na katika nchi kavu, maeneo yasiyo na watu wengi. Soma tusikie.
ili kumfanya mtu mmoja mwongofu,
Ili kumfanya hata mtu mmoja tu ili awe mwongofu.
lakini baada ya kumpata
Baada ya kumpata huyo mtu ili afanyike kuwa mwongofu. Soma tusikie.
mnafanya mwana wa jehanamu mara mbili kuliko ninyi.
Tunamfanya mwana wa jehanamu mara mbili zaidi yetu sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujiulize hata mchana wa leo, ni je, inawezekana mimi naendelea kufanya wengine kuwa wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko mimi mwenyewe? Ndio swali la kwanza nataka ujiulize. Swali la pili, Mathayo 23:37. Kwa hiyo kuna maswali nataka ujiulize siku ya leo. Swali la kwanza, na ni maswali matatu, maana Mungu ametukabidhi ujumbe malaika wangapi? Watatu. Kwa hiyo kuna maswali matatu nataka ujiulize. Swali la kwanza ni je, inawezekana mimi ninafanya wengine kuwa jehanamu mara mbili kuliko mimi zaidi? Zaidi, msomaji. Swali la pili nataka ujiulize, 23:37 kitabu cha Mathayo inasema, Ee Yerusalemu, Yerusalemu, wauaye manabii na kuwapiga mawe wale waliofanya nini?
Ee Jerusalem, Jerusalem, uwauaye na kuwapiga mawe waliotuma kwako.
Waliotumwa kwako. Inawezekana tuchukui mawe ya kawaida na kuwapiga, lakini inawezekana wale ambao wanatumwa na ujumbe wa kweli hatuko tayari kuwapokea. Maandiko yanasema, soma tusikie. Yerusalemu, watu wa Mungu, soma tusikie.
Mara ngapi nimetamani
Mara ngapi nimetaka kufanya nini?
kuwakusanya
Kuwakusanya nani?
watoto wangu pamoja,
Kuwakusanya watoto wangu pamoja,
kama vile kuku akusanyavyo
kama vile kuku anavyokusanya nini?
vifaranga vyake chini ya mabawa yake,
Vifaranga vyake, ndiyo chini ya mabawa yake. Soma.
lakini hukutaka.
Lakini hukutaka, lakini hukutaka. Sasa swali la pili unafaa kujiuliza ni je, inawezekana wakati Yesu anataka kukusanya watoto wake kama vile kuku anakusanya vifaranga vyake, inawezekana wewe hutaki Yesu akusanye? Ndio swali la pili nataka kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Ndio swali la pili nataka kufanya nini?
Ujiulize, inawezekana Yesu wakati anataka kukusanya watu wake, anakutaka kukusanya watoto wake, inawezekana wewe unazuia, inawezekana mimi ninazuia Yesu akusanye watoto wake. Swali la tatu, Mathayo 12:30, fungu letu la kukariri. Our key verse, Mathayo 12 na mstari wa 30. Je, maandiko yanasema nini msomaji?
Nasema Mathayo 12,
Inasema Mathayo 12 mstari wa 30, swali la tatu ambalo nataka ujiulize ndilo hili. Soma tusikie.
mtu asiyekuwa pamoja nami
Yesu anasema mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, yu kinyume nami.
yu kinyume nami.
Kwa hiyo kama uko upande wa Yesu, uko kinyume cha nani?
Ya Yesu.
Cha Yesu. No neutral ground, hakuna katikati. Soma tusikie.
Na yule mtu ambaye hakusanyi pamoja nami
Na yule asiyekusanya pamoja nami utapanya, anatawanya.
hutawanya.
Unajua kutawanya? To scatter, kuskata. Kwa hiyo kama hauko upande wa Yesu, uko kinyume cha Yesu. Na kama haukusanyi pamoja na Yesu, unafanya nini? Unatapanya ama unatawanya kwa lugha ingine ya Kiswahili. Kwa hiyo watu wa Mungu, inawezekana uwe unakusanya pamoja na Yesu ama unatapanya. Kwa hiyo swali la tatu nataka ujiulize ni je, mimi niko pamoja na Yesu? Mami, Mungu akubariki na kujalie neema. Maandiko yanasema yeye asiye pamoja nami anafanya nini? Yu kinyume changu, na asiye kusanya pamoja nami anafanya nini? Anatapanya. Inawezekana ya kwamba mimi na wewe badala ya kukusanya pamoja na Yesu tunafanya nini? Tunatapanya. Swali la tatu nataka kujiuliza ni je, mimi ninakusanya pamoja na Yesu ama ninatapanya? Ndio swali nataka kujiuliza. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ni mwema na siku zote.
Siku zote. Bwana ni mwema.
Bwana anazidi kuwa mwema kwetu na kwa kila mmoja wetu. Tunakusanya kwa pamoja na Yesu kwa njia gani? Ama inawezekana tunatapanya kwa njia gani kinyume cha Yesu? Nataka tusome kitabu ambacho kinaitwa Counsels on Health, ukurasa wa 600. Counsels on Health. Counsels on Health, ukurasa wa ngapi? Wa 6. Ndio nataka tusome pamoja. CH kwa wale ambao wanaandika kwa simu zao ama wanatafuta kwa vitabu vyao. Hiyo kitabu inaandikwa CH, ukurasa wa 600. Ukurasa wa 600 ndio kitu nataka tutafute, tuangalie. Kitabu ambacho kinaitwa, samahani sana, kitabu kinaitwa Counsels on Health, ukurasa wa 600.
Inasema our words,
Hii soma. Inasema maneno yetu,
our actions,
matendo yetu. Nikitafsiri vibaya mtanikosoa.
yeah.
Inasema, anza tena, our words.
Our words, our actions,
Hiyo ni maneno yetu, yes ndio, our words. Matendo yetu, our actions. Twende.
and our dress
Na mavazi yetu
are daily living preachers.
ni mhubiri aliye hai wa kila siku. Ni wahubiri walio hai wa kila siku, si wa siku ya Sabato peke yake.
Siku.
Maneno, matendo na mavazi. Hata mavazi ni mhubiri. Hata matendo yako mami ni mhubiri. Hata maneno yako ni mhubiri. Maandiko yanasema hayo ya kwamba our words, our actions, our dress are daily living preachers.
Preach.
Malizia.
Gathering with Christ
Akikusanya pamoja na Yesu, mzee akikusanya pamoja na Yesu
or gathering with Christ or scattering abroad.
Akikusanya pamoja na Yesu ama akifanya nini?
Akitapa.
Akitapanya. Akitapanya. Malizia tusikie.
This is not trivial matter
Ili si jambo la mzaha ama mchezo. Soma tusikie.
to be passed off with a jest.
Ili kupitwa kwa mchezo mchezo, yaani si jambo la mzaha, ili kupitwa na mchezo tu.
The subject of dress
Jambo la mavazi, the subject of dress, swala la mavazi mami,
demands serious reflection and much prayer.
And much, inahitaji uangalifu mkubwa na maombi mengi. Mami, ukienda kwa wardrobe yako ama ukienda kwa sanduku yako uchomoe nguo hivi ya kuvaa, ama tukienda kununua nguo, ukinunua unafaa kuwa kwanza umeomba Mungu akusaidie uchague nguo nzuri ili unaenda kununua. Kwa hiyo jambo la mavazi linahitaji uangalifu mkubwa na maombi mengi.
Amen.
Ukiwa umeomba utavaa hivi hivi, eh? Ukiwa umeomba kwa sababu ya kuvaa utavaa vile unataka? Hapana, maana unajua kweli hiyo maombi nimeomba, nimetaka Mungu anisaidie nivae kulingana na mapenzi yake. Enda hiyo paragrafu inayofuata, soma sentensi ya kwanza tu, kisha tuingie hatua nyingine. Soma.
Inasema, we could by no means encourage carelessness in dress.
Twende. Mzee. Wazee. Umesikia hiyo vile imesema? Wazee hawafai kukubalia kitu kinaitwa carelessness in dress, yani kuvaa vile unataka.
Hilo nataka
Mzee, utahukumiwa. Nikimwambia mtu mbaya aache ubaya wake. Mami, nikimwambia mtu mbaya aache ubaya wake, na wewe usiposema neno hilo, damu yake nitaitaka wapi?
wako
Mikononi mwako. Mungu anasema Ezekieli 3:7, sio ndio usome? 3:17 Ezekieli, utasoma kwa wakati wako. Hata Ezekieli 33:7 natumai utasoma kwa wakati wako, lakini sitaki twende pale. Hebu sikiza, tumeambiwa maneno, matendo na nini na mavazi.
mavazi
Vitu ngapi? Tatu. Zinahubiri, na ni mhubiri aliye hai wa kila siku, kila siku, akikusanya pamoja na Yesu ama anafanya nini?
kila siku natapata.
Kwa hiyo ni either unahubiri ili ukusanye pamoja na Yesu ama unatapanya. Tuanze na maneno. Wakolosai 3. Mzee, Wakolosai 3. Haya mtumishi, Wakolosai 3. Soma mstari wake kama sijakosea, wa 16 nisikie kama ndio hiyo.
Nasema Kolosai 3:16 inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani
Twende. Maandiko anasema neno la Kristo, ili tunene maneno ambayo italeta watu kwa Yesu, si maneno ambayo itafukuza watu mbali na nani? Na Yesu. Maana tumeambiwa maneno yetu ni mhubiri aliye hai wa kila siku, akikusanya pamoja na nani?
si na Kristo.
Na Kristo, ama akitapanya. Kwa hiyo ili tukusanye watu kwa Yesu, nini kinafaa kukaa ndani yetu?
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani,
Neno la Kristo na likae ndani yetu. Kwa nini?
kwa wingi,
Kwa wingi. Soma tusikie.
mkifundishana na kuonyana katika hekima yote
Mkifundishana na kuonyana katika hekima yote. Maandiko anasema ya kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu, tena kwa hekima yote, ili tufundishane na kuonyana kama vile Yesu anavyotaka.
yote.
Kwa hiyo kama ni neno la Yesu litakaa ndani yako kwa wingi, nini utaongea?
Maneno ya Yesu.
Maneno ya Yesu. Lakini kinyume cha hayo, kama si maneno ya Yesu itakuwa ndani ya moyo wako, nini kitakuwa ndani yake? Mathayo 12:34. Soma Mathayo 12:34. Kwa hiyo maneno yetu yanafaa kuwa yanahubiri. Sister, soma saa 8 ukiwa na swali unaniuliza tu. Soma tusikie.
Nasema hivi, enyi uzao wa nyoka,
Twende. Yesu akaambia watu fulani, enyi uzao wa nyoka, mwawezaje kunena nini?
mnawezaje kunena mambo mema, mambo mema wakati nyinyi ni waovu?
Mambo mema wakati nyinyi wenyewe ni waovu. Kwa hiyo mtu ambaye ni muovu ama ni mbaya haezi kunena maneno mema. Tuko pamoja watu wa Mungu? Malizia tusikie.
Maana kinywa cha mtu
Kinywa cha mtu
huyanena yale yaliyojaa moyo wake.
Kinywa cha mtu kinanena yale ambayo amejaa ndani ya moyo wake. Out of the abundance of the heart the mouth speaketh. Out of the abundance of the heart the mouth speaketh. Kile kilicho ndani ya moyo wako ndicho unachozungumza. Kama umejaa, moyo wako umejaa siasa, utapiga siasa mpaka hata kanisani. Kama moyo wako mami, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mungu akujalie neema. Kama moyo wako umejaa masengenyo, nini utaongea? Ni masengenyo mami, hakuna kitu kingine utaongea.
Masenge.
Ni masengenyo. Kama moyo wako umejaa mambo ambayo ni ubatili, ni ubatili tu utaongea. Kama moyo wako umejaa mambo ambayo tunaita ya muzaa, unapenda muzaa, ndio iko ndani ya moyo wako, ni muzaa tu ndio utaongea. Lakini ikiwa moyo wako umejaa neno la Kristo kwa wingi na katika hekima yote, nakwambia utaongea neno la Kristo kwa ajili ya kuvuta watu kwa Yesu. Hamjanielewa? Unaona, wakati wa siasa, kama wakati watu walikuwa na kampenia Raila na Ruto, kama ingekuwa moyo wako umejaa neno la Mungu, wakati ule mzee ambao si msabato na ajui ukweli, ulikutana na yeye ukasikia akisema mimi ni wa Raila damu, na ukawa wewe si wa Raila, ungefaa kumjibu aje kama Mkristo? Unafaa kumwambia, akikwambia mimi ni wa Raila damu na Raila najua kiingia mambo itakuwa sawa, kwanza unamwambia mzee, unaongea vizuri, lakini wacha nikwambie, hata wacha Raila, hata Ruto akiingia, hata huyo Raila, hata Kalonzo aingie, hata Wetangula aingie, hata nani aingie, hakuna mtu atatengeneza nchi hii ya Kenya ikuwe sawa. Uchumi hautakuwa sawa. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu 1 2 3, maandiko yametabiri ya kwamba, unabii unatabiri ya kwamba, unaona ile sanamu ya Danieli 2, hata hii unabii kidogo tu namfundisha kwa haraka. Unaona ile sanamu ya Danieli 2 Nebukadneza aliota, akatafsiri na Danieli, unamwambia hiyo sanamu ilitabiri kichwa cha dhahabu, kifua na mikono ya fedha, tumbo na kiuno cha shaba, miguu ya chuma. Hapa kwa nyayo ni nusu chuma na nusu ndo. Hapa uchumi utaharibika kabisa. Yesu akirudi uchumi utakuwa kabisa chini kama udongo. Kwa hivyo Yesu ako karibu kurudi. Ndio maana unaona uchumi umeharibika. Umeharibika, Yesu ako karibu. Na hivyo saa hii Mungu anatufundisha tusiweke matumaini yetu kwa wanadamu, tuweke kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hivyo badala ya kuweka matumaini yako kwa Raila, weka kwa Yesu, muamini Yesu. Amini ukweli wake. Tunaishi kipindi cha mwisho. Yesu anarudi, twende nyumbani. Wacha kuweka matumaini kwa Raila. Wacha kuweka kwa Ruto rafiki. Na umemhubiria ama hujamhubiria? Umepata opportunity ya kumwambia ukweli. Lakini mzee, ikiwa siasa ndio zimejaa ndani ya moyo wako, utamwambia yeye si Raila ni Ruto. Hapo ndio mtatoana. Hata kuchukia ile hujaiona. Wacha siku nyingine muweke mkutano wa injili pale. Alafu anze kuhubiri hapo. Huyu mzee, kwende huko. Huyu kwanza alinigombanisha kwa sababu ya kusema Raila. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Ati mlitoa wapi? Nimerudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Mmeniona hapa tena? Lakini Mungu amenijalia tena nimesimama mbele yenu. Sikupenda kwangu, ni Mungu ameruhusu. Ama umefikiria ni wewe umefanya nisimame hapa? Bali ni Mungu ameruhusu. Na hata yule alifikiria niite, ni Mungu alimtumia ili aniite. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 4:6, soma tusikie. Wakolosai 4:6. Kwa hiyo tusikubali hiyo mioyo yetu imejaa na ubatili, mambo ya betting. Unapata kama moyo wako umejaa mambo ya betting, utapata saa zote betting, betting. Na by the way, betting ni ya shetani, si ya watu wa Mungu. Mungu anataka tufanye kazi kwa mikono na Mungu abariki kazi ya mikono yetu. Si kubahatisha maisha. Mungu hataki tubahatishe maisha. Inamaanisha uamini Mungu. Unaamini betting. Mungu anasema kitabu, ni vile sitaki kusoma kitabu cha Roho Nabii. Maana hii inaweka wazi ya kwamba betting ni ya shetani. Ni invention of the devil. Lakini hata Biblia peke yake inakuambia mambo ya kubashiri ni ya shetani. Tusifanye. Soma kwanza hiyo. Wacha kwanza nikuonyeshe kubashiri. Enda hiyo andiko Kumbukumbu la Torati. Nikuonyeshe mambo ya kubashiri. Unajua kubashiri? Hiyo ni uganga. Hiyo ya kusema ninaona timu fulani ndi kama ndiyo itashinda na itakuwa na pointi fulani ili upate pesa. Hiyo ni uganga. Wewe ni mganga na uko kanisani. Somaje?
Ine.
Kumbukumbu
Kumbukumbu la Torati sijui 18 nzuri natumai.
18.
Hebu soma mstari wa ngapi? Wa 9, anza hapo.
Nasema wakati mtakapoingia katika nchi ambayo Bwana Mungu wenu amewapa, msijifunze kuiga njia za machukizo.
Ndiyo. Msikubali kuinga njia za mataifa, kuchukua njia za mataifa. Twende.
Asionekane mtu yeyote
Asionekane mtu yeyote miongoni mwenu.
miongoni mwenu ampitishaye mwanawe au binti yake katika moto,
Angalia, anatoa mtoto wake kafara. Soma.
atakayefanya uaguzi, ulozi, anayetabiri nyakati, anayejishughulisha na uchawi,
Uchawi. Endelea kusoma.
wala arogaye kwa kupiga mafumbo,
Mafundo, soma.
wala mwaguzi au anayeabudu mizimu, wala awaombaye wafu.
Asante. Waanguzi. Biblia nyingine nakwambia wabashiri. Nani mwingine kuna Kiswahili kingine?
Inasema
Soma.
utakapokwisha kuingia,
Soma 10 mara moja. 10 mara moja. Soma twende.
asionekane kwako mtu ampitishaye
Asionekane kwako mtu anayepitisha mwanawe au binti yake kati ya moto.
au binti yake kati, wala asionekane mtu atazamaye mbao,
Twende. Au asionekane mtu anatazama mbao. Wakamba anasema ngengentia. Huyo ni mganga anasema ngengentia, ngengentia. Anangonga hilo nini? Soma.
wala mtu atazamaye nyakati mbaya,
Anatazama nyakati mbaya, akitembea akigonga hivi anasema hizo ni nuksi, anarudi.
wala mwenye kubashiri,
Ama anakutana na mzee anasema huko siendi tena, na ni asubuhi mapema. Huyo ni mama anasema hivyo. Hiyo ni nuksi, anarudi. Mwenye kutazama nyakati mbaya, twende.
wala mwenye kubashiri,
Asionekane kwenu mtu mwenye kubashiri. Hapo ndio kwenye point. Mwenye kubashiri. Maana mwenye kubashiri ni sawa na nini? Malizia tusikie.
wala msihiri.
Wala msiri.
Naenda 11. Wala mtu alogaye kwa kupiga,
Anayeroga kwa kupiga mafundo.
wala mtu apandishaye
Anayepandisha pepo. Watu wanagonga drama, wanapandisha pepo. Unaona mtu anarukaruka kabisa, ni pepo zimemuingia. Hata Waluhya wanajua kufanya hivyo, hata Wakamba wako na kilume. Unajua kilume inagongwa drama, unaona mtu anaanza hivi, anaanza kuingiwa na pepo, anaanza hizo mapepo zinaingiwa hata makanisani. Unafikiria mtu ako katika roho, lakini ni roho mwingine ndiyo inamsukuma. Anaanza kubajuka mpaka anajiangalia, anajiangalia vile anatingiza kiuno. Hiyo ni mapepo imemwingia ya kumrudisha kwa mwili, badala ya kumpeleka moyo wake kwa nani? Kwa Yesu. Vijana wamenielewa. Asionekane kwako mwenye kubashiri. Watu waliokuwa na bashiri walikuwa wanapigwa mawe. Leo kama ingekuwa ni wakati wa wana wa Israeli, hata unabashiri. Unasema timu fulani ndio itashinda ndio upate pesa hapo. Wewe hauna tofauti na mganga anakubashiria ndio apate pesa. Hata wewe unabashiri ndio upate nini? Pesa. Mganga. Waganga wa Sabato. Msomaji. Haya, rudi mahali kwa tumesema.
Wakolosai 4.
Wakolosai 4:6 inasema. Wakolosai 4:6. Watu wa Mungu hawafai kufanya beti ili kubashiri. Hiyo ni ya shetani. Soma msomaji, unasema unataka niseme ni ya Yesu.
Maneno yenu yawe yamejaa neema
Maandiko anasema maneno yenu yawe yamejaa neema siku zote.
siku zote.
Ati siku ya Sabato peke yake.
Hapana.
Ati ikifika siku ya Sabato tunasema happy Sabbath. Uko umenyenyekea sana. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Lakini pale kwa gari, mtu atokee hivi akipanda gari ya kukanyange ka bahati mbaya. We ile maneno utatoa hapo hata watu watashangaa. Alafu kidogo ikuwe hapo kuna mtu anajua ile msabato. Nini kitaendelea? Wache ujaribu kuweka mkutano, unajaribu kumhubiria, uone kama ataamini. Sema huyu yule si yule mwenye nilimuona huko kwa gari akiwa amezusha sana ameleta shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hapa kukinyesha unaweza kuwa unatembea hivi unakuja kanisani umevaa suti mzuri na umevaa kiatu umepiga rangi inafanya hivi mzee. Kisha ukitembea hivi mtu ako na mangambu tiendi kanisani, anaenda shughuli zake. Pa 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 anakanyanga matope pa inakumwagikia huko. Kenda kumuuliza rafiki, kwa nini unanimwagilia matope? Ah, kwenda huko kwani umetengenezwa na dhahabu? Na utamjibu aje? Ni wakati wa crisis. Crisis.
Ndio mtu anajulikana vile alivyo ndani ya moyo wake. Si wakati kila kitu iko sawa, ati happy Sabbath, happy Sabbath elder. Umebeba Biblia hivi happy Sabbath, happy Sabbath. Hapana, waache ukanyangwe kidole. Watu ndio watakujua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kukaa kama Yesu. Petro wa pili, msemaji, Petro wa kwanza 2. Petro wa kwanza 2:21. Petro wa kwanza 2:21. Sikia vile Yesu alivyokuwa rafiki. Hata unapotoka harakisha.
Nasema
Usikubali kupitwa na neno alafu ukikuja hapa ukuje kusema yeye Mtesi alisema. Hapana. Na sidhani kama kuna mtu anafaa kuwa kanisani simu yake inafaa kuwa saa hii ati anangojea mtu ampigie atoke nje akachukue ndio arudi. Hiyo ni balaa. Hata kotini huwezi toka nje ukachukue simu ndio urudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tuko mbele za Mungu, simu yako sasa inafaa kuwa umezima ama iko flight mode. Na ikipigwa hufai kuchukua. Maana uko mbele za nani? Mungu anazungumza na wewe. Imagine tunaongea na chief, chief umesimama mbele ya chief hivi anaongea na wewe. Na alafu mtu anakupigia unaanza kutoka nje ukiongea. Unaacha simu chief hapo. Ukienda hivi atakwambia usirudi hapa.
Kweli.
Sasa kama chief ako hivyo na Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo nafikiria ni mimi nazungumza. Bana, ile maneno ambayo ni yangu achana nayo. Chukua ile Mungu anazungumza. Msomaji, umefika Petro wa kwanza 2:21 na 22 inasema.
Nasema ninyi mliitiwa kwa ajili ya haya.
Inasema Hebu soma hiyo yako, soma hiyo yako kwa haraka msomaji.
Kwa sababu ndio mlioitiwa.
Kwa sababu haya mambo ndiyo mlioitiwa, ndiyo maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akafanya nini?
Maana Kristo naye yenu akawaachia kielelezo
Akawaachia kielelezo.
kufuata nyayo.
Ngoja mfuate nyayo zake. Yesu alituachia kielelezo cha kufanywa nini?
Kufuata nyayo zake.
Cha kufanya nini? Yesu alifanywa nini ndio akatuachia kielelezo ili tufanywe hivyo?
Aliteswa.
Kwa maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yetu akatuachia kielelezo ili tufuate nyayo zake. Kwa hiyo fungu inatumika ile kitu Yesu alituachia kielelezo kizuri ni cha kuteswa. Maana wote watakaoishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Hiyo ni Petro, ni Timotheo wa kwanza 3:15 inasema hivyo. 12 samani 3:12. Sasa mtumishi, maandiko anasema ya kwamba Yesu alituachia kielelezo ili tufuate nyayo zake baada ya kuteswa. Soma 22 inasema. 22 msomaji. Ulikuwa umefunga. Kunaendaje bwana? Changamka.
Petro wa pili,
Petro wa pili, Petro wa kwanza 2:22.
wa kwanza 2:20.
Soma.
22 inasema yeye hakutenda dhambi,
Inasema Yesu yeye hakutenda dhambi,
wala hila haikuonekana kinywani mwake.
ujanja, uongo, ila hapa haikuonekana kinywani mwake, ila Yesu kwa kuongea kwake hakuonekana akiwa na nini? Na ila. Soma tusikie.
23.
Endelea msomaji.
Yeye alipotukanwa
Yeye Yesu alipotukanwa na watu, hati hakurudisha nini?
hakurudisha matukano.
Matukano.
Na ukitukana
Lazima watu wajue.
hakurudisha matukano. Soma tusikie msomaji.
Alipoteswa hakuogofya.
Alipoteswa hakuogofya kusema wewe nyinyi hamjui mimi ni mwana wa Mungu, nacheza na nani? Lakini wewe ukishikwa na askari kidogo, wewe mimi ni pastor, wachana mimi. Pana, kama hujafanya makosa unajitetea nini? Siwache Mungu akutetee. Kama hujafanya makosa unajitetea nini? Acha Mungu akutetee. Mimi ni pastor, unacheza na nani? Yesu hakutishia mtu. Kwa hivyo maneno yetu lazima tujihadhari vile tunafanya nini? Tunaongea. Matendo, matendo, matendo. Tumishi kitabu cha Mathayo. Mathayo 5, Mathayo 5. Hata matendo yetu, nimetoka kwa maneno. Unajua, hebu msomaji katika hiyo maneno, hebu nipo Efeso 4. Waefeso 4 20 na si. Ni 29. Soma 29 nisikie.
Waefeso
Waefeso 4:29 ndio niingie matendo. Inasema ndiyo.
inasema neno lolote lililo ovu
Neno lolote, mzee, neno lolote Na naona leo hujabeba Biblia. Next time kuja nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nikupee yangu. Haya, ubarikiwe. Neno lolote lililo hofu ndiyo lisitoke vinywani mwenu,
Lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema
bali lile lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji.
la kumfaa.
Unajua hata matusi hatufai kutukanana. Hatufai. Si mama mwingine ndiye alikuwa anakimbiza mtoto wake. Akakimbiza, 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 yeye akaona, hey, huyu mtoto nimeshindwa kumshika. Alikuwa anataka kumtandika. Akamwambia kwenda huko ng'ombe hii. Msichana akasimama, akashika kiuno akasema, mami, mami, mimi si ng'ombe, mimi ni ndama. Ng'ombe ni nani? Sasa hatufai kutukana, hata mtoto wako hufai kumtukana. Maandiko yanasema ujinga umefichwa ndani ya moyo wa nini? Na fimbo ya adhabu itafanya nini? Itaufukuzia mbali. Kwa hivyo fimbo inafukuza ujinga kwa moyo wa mtoto. Si matusi, si matukano. Haya, mtumishi. Matendo, Mathayo. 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 Mathayo, nitakumbuka hii andiko. Hebu nipe sijui 6:10 na ngapi? 14. Soma nisikie. 6:14 kitabu cha Mathayo inasema.
6:14 inasema, kwa maana mkiwasamehe watu.
Inasema ubarikiwe. Nipe 5:14 sasa. Ndio hiyo nilikuwa nataka.
5
Mathayo 5, badilisha, andika Mathayo 5 mstari wa 14. Soma sasa, ndio hiyo.
inasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Inasema Yesu akasema ninyi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Kama vile Yesu alikuwa ni nuru ya ulimwengu, hata sisi ni nuru ya ulimwengu, maana tumepokea nuru kutoka kwa nani? Kwa Yesu. Soma tusikie.
Mji hauwezi kusitirika
Na mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya kiango.
ukiwa juu ya mlima.
Huwezi kuficha mji ukiwa juu, huwezi kuuficha. Na Mungu anasema kitabu cha Isaya 2:2, mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa juu ya vilima vyote na juu ya milima yote. Sasa mlima ulio juu unaweza fichika? Hapana. Hii kanisa ni kama mlima. Kanisa la Mungu la Waadventista Sabato ni kama mlima ambao umeinuliwa kuliko vilima vyote. Sasa ukiwa juu unaweza sitirika? Si ujaribu. Ujaribu. Mzee wa kawaida tu, hata si mzee wa kanisa, mzee wa kawaida tu, mshiriki. Alale na mke wenyewe, usikie yule pastor wa SDA amezina mke wenyewe. Pastor wa SDA na si pastor. Ni mshiriki wa kawaida tu. Kwa nini? Watu wanajua wewe ukiwa msabato wewe ni hivyo hivyo tu. Siuone hao hata mchungaji mkubwa wa Sunday afanye chochote, uone kama utasikia ikiwa kwa news. Hautasikia sana. Wacha msabato, hata mshiriki wa kawaida afanye kitu ndio utajua. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni nuru. Na mlima ambao umewekwa juu hauwezi kustirika, lazima uonekane. Msomaji, soma mstari wa 16.
16 inasema,
16 inasema vivyo hivyo nuru yenu ambayo mko nayo na iangaze mbele ya nini?
vivyo hivyo nuru yenu na iangaze ya watu,
Ya watu,
wapate kuyaona matendo yenu mema,
ili wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Kwa hiyo nuru yetu inaambatana matendo. Kwa hiyo matendo yanafaa kuonyesha nuru tuliyo nayo, ili watu wakiona matendo yetu mema, nani atatukuzwa? Mungu wa mbinguni. Mfano mwingine, mzee ndiye huyu, mzee wa kanisa. Ako na jirani, ndiye huyu jirani. Wamepakana shamba huko ushago, wamepakana shamba. Kisha wakiwa wamepakana shamba, yule mzee jirani akapatwa na tamaa ya shamba. Akaanza kuja, anakuja kama ni asubuhi, anachukua panga, anasongesha mpaka, anaweka fence. Hiyo siku ingine anasongesha tena. Anasongesha kidogo kidogo tu, kidogo kidogo tu, yani ile inakaa kana kwamba huwezi kujua kama imesongeshwa. Lakini unaweza kosa kujua. Yule mzee wa kanisa mara ya tatu kwenda shambani anakapata, ai, mbona huyu anasongesha shamba yake, anasongesha shamba yake inakuja upande wangu. Kwa nini anasongesha? Kashindwa vile atafanya. Unaona ni kama alifanya nini? Kaenda nyumbani. Akaenda akachukua panga. Akachukua nini? Unaona ni kama anaenda kufanya nini? Amechukua nini? Unaona ni kama anaenda kufanya nini? Akaenda shambani mwake. Alipofika Akaenda kwa shamba yake, akakata kuota ya hiyo shamba, akakata kuota hivi pa, kisha akaweka fence. Hiyo shamba yote akakata, akarudisha kwa huyo mtu alikuwa anasongesha mpaka. Kisha akarudi nyumbani, akatulia. Kesho yake yule jamaa kuja, nimeongezewa shamba kuota bana. Akaenda kwa yule mzee. Akamwambia nimeona umesongesha mpaka umeweka, umeniwekea ni akamwambia niliona ni kama unataka shamba sana, nikasema nikuongezee. Na ukitaka nikuongezee ingine naweza kukuongezea. Yeye akamwambia tafadhali twende turudishe mpaka mahali ilikuwa, tafadhali unisamehe. Na kama angempeleka kwa chief. Na hiyo story ikaisha hivi. Ati yule mtu, yule jirani baadaye akabadilika kuwa msabato. Sasa niwaulize, unaona alifanya vibaya ama alifanya vizuri?
Vizuri.
Na wewe kama ni wewe ungefanya nini? Juu kondoo wa jirani wamevuka wakaingia kwa shamba yako wakakula mahindi, ulifanya nini? Juu jirani yako ameanika nguo kwa kamba yako kwa ploti, umefanya nini?
Ulianua.
Kuanua na kumwaga hapo chini, kwenda huko weka kamba yako, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Matendo yetu ni mhubiri aliye hai wa kila siku. Si siku ya Sabato peke yake, mama nani? Happy Sabbath. Pana. Kila siku. Kila siku matendo. Enda usome Warumi 12. Uanzie mstari wa 13 teremka mpaka 19. Inasema hata kulipisha ubaya kwa ubaya usilipishe. Achia ghadhabu nani? Mungu. Mungu ndiye analipiza mzee. Si wewe. Wacha Mungu akulipizie kizazi. Muombe. Mathayo 5:44. Mathayo 5:43. Mmesikia kwamba wapendeni adui zenu. Mmesikia kwamba wapendeni jirani zenu na kuwachukia adui zenu. Lakini mimi nawaambia 44.
44 na wapendeni adui zenu, waombeeni wanao
Wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye.
mbinguni.
Kwa hiyo kama mtu anakuudhi, anakufanyia kitu unasikia vibaya, unasikia ni kama unaweza lipuka moyo, swali, unafaa kufanya nini?
Muombe.
Kumwombea. Na si ombea adui yako haishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajionee kwa macho. Hiyo ni uongo, ni uongo. Nafaa kumwombea abarikiwe vile unabarikiwa hata wewe. Na unamuombea muamini Yesu aende mbinguni, ili mkutane huko mfurahie kumuona mbinguni. Imagine Paulo na Stefano. Stefano wakati alikuwa anapigwa mawe, Paulo alikuwa hapo anashangilia mpaka ameshika nguo. Anashangilia kabisa. Baadaye Paulo akabadilishwa na Yesu, atapatikana mbinguni. Swali, Paulo akipatana na Stefano mbinguni, na Stefano alikuwa na kinyongo na yeye alikuwa anasikia vibaya na yeye anasema wewe hata siwezi taka uende mbinguni. Swali, Stefano atafurahia huko Paulo akiwa huko?
Hapana.
Hapana. Na hivyo kwa sababu hatafurahia Paulo akiwa mbinguni, naye Mungu ataruhusu aende. Stefano ndiye ataenda, Paulo afanye nini? Aende. Hiyo ndio tofauti mzee, hujajua. Mami, haujajua hiyo. Ukiwa na chuki hapa na watu hapa, ukiwa na chuki na mtu hutaki kumuona, ukimuona unataka kupita ile njia, unataka kupita kwa miti ili apite. Wewe unadungwa na miti, yeye adungwi. Ukimuona sikia kutema mate, unatema mate chini, haikusaidii. Yake na meza inasaidia kusiaga chakula. Digestion. Nani anaumia?
Ni wewe.
Ni wewe unaumia. Ukimwona unasikia vibaya, hivyo vile unasikia vibaya. Kitu inaitwa acid na mwako kwa tumbo, inakuchoma, unapatwa na hyperacidity. Inaitwa hyperacidity. Kisha unapatwa na ulcers. Kisha unapatwa na H. pylori. Unaona vile unadhuru afya yako? Kwa nini unakasirikia mtu? Maandiko yanasema ukasirike, lakini jua lisi kabla uchungu wako hujaondoka.
Isitue.
Ina maana ya kwamba unafaa kuwa tayari kusamehe na unafaa kuwa tayari kuomba msamaha, hata ukikosana mke wako ama mume wako. Si ati mnalala usiku, huyu anaangalia na huku na mwingine anaangalia huku na huku. Hapana, hata muongeleshani. Uongo.
Mnafaa kabla hata mwende kulala muombane msamaha, na kila mmoja anyenyekee mbele za nani? Za Mungu. Unajua ni kwa nini? Ni kwa nini mtaenda kulala kama mjapatana? Ni kwa sababu mtaomba pamoja mkienda kulala. Unaweza omba Mungu ukiwa bado umekosana mke wako na hutaki kumsamehe. Bado uende kwa Mungu mwambie Mungu, hata mimi umwambie Mungu akusamehe na wewe umeshindwa kusamehe. Wewe umeshindwa kusamehe mume wako. Mwenye anasema na wakati alikuwa anakuchumbia alikuwa kaki kaki, unamuita darling. Sasa swali. Wakati ulikuwa unamchumbia mpaka unamuita majina rahisi rahisi, my biscuit, my sweetie, my lollipop. Si ungemuita majina kubwa kubwa? Si ndio maana ungemheshimu mpaka leo. Kama ungemuita my transformer, my kisima ya mafuta, vitu kubwa kubwa za bei ghali. Sasa hebu angalia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nafaa kuangalia sana jinsi tunavyoenenda kwa watu wa mataifa. Tuwe tayari kusamehe, tuwe tayari kuomba nini? Msamaha. Tuwe tayari kunyenyekeana. Nimekuambia usome Warumi 12. Uanze mstari wa 13. Teremka mstari mpaka mstari wake ni wa 19. Utaona vile unafaa kuishi na watu. Tafuta kuwa na amani na watu wote. Na huo utakatifu ambao bila huo kuna mtu atamuona Mungu. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mavazi, ili nimalize mavazi na hata matendo. Angalia, nipe kwanza Marko 7 ndio nikuonyeshe matendo inatoka wapi. Ili uone mtu anatenda hivi, anatenda hivi, hiyo mambo inatoka wapi? 7:21. Alafu sasa niingie kwa mavazi. Unafikiria mavazi nitaachana nayo? Siachi. Soma.
Nasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu kutoka mawazo
Twende. Ndani ya mioyo ya watu inatoka mawazo mabaya.
uasherati,
Ndani ya mioyo ya watu inatoka mawazo mabaya. Twende.
uasherati,
Ya kwanza, vijana wako wapi vijana? Bwana Yesu asifiwe. Nimeona mmeimba wimbo mzuri hapa. Angalia, ndani ya mioyo ya watu inatoka mawazo mabaya. Ya kwanza ni uasherati. Kwa hivyo kabla ya kwenda kutenda uasherati inaanza wapi? Ndani ya moyo. Kuna watu wanasema, Mungu angalie nje, anaangalia moyo. Uongo. Mungu anaangalia ndani na sisi anatuambia, maana tujui kuangalia ndani, tuangalie hii nje. Anasema mtawajua kwa matunda ya, kwani matunda iko ndani ya moyo ama iko nje? Ukiwa muasherati inaanza wapi? Ndani ya moyo. Shida ni moyo. Moyo ukiwa sawa utafanya uasherati. Moyo ukiwa umesafishwa na Yesu utafanya uasherati. Kijana, utangojea mpaka ifike wakati wako wa kuolewa. Mseme haleluya. Vijana wasemi, hawezi kusema. Ukiwa moyo wako ni safi, hauna uasherati, hautatenda tendo la uasherati kijana, kama bado hujaoa. Utangojea mpaka ufanye nini? Uoe ndio utende tendo la ndoa. Mzee amesema hiyo haiwezekani. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linafanya nini? Linawezekana. Maandiko yanasema, kwa maana nayaweza yote katika Kristo Yesu anitiaye. Unaamini hivyo kijana, ya kwamba Yesu akikutia nguvu utaweza yote? Utafanya uasherati kwa sababu unamheshimu Yesu, kwa sababu unampenda Yesu, si kwa sababu unasikia ni kama ni kibarua umepewa. Hapana. Maandiko yanasema ya kwamba ni afadhali kuoa kuliko kuwaka mwili nini? Tamaa. Hiyo si maneno yangu, hiyo ni Wakorintho wa kwanza 7 mstari wake ni wa 8. Ni afadhali kuoa ama kuolewa kuliko mwili kuwaka tamaa. Kwa hivyo ukisikia mwili unakusukuma kuwaka tamaa, oa, olewa. Maandiko yanasema hivi. Lakini uasherati ni moja ya vitu ambavyo vinatoka wapi? Ndani ya mioyo ya watu. Soma tusikie.
wivi,
Wivi, wivi, wivi ni wizi. Wizi. Mtu anakuwa mwizi, anaiba mpaka inaiba zaka na sadaka. Anaiba mpaka pesa ya kanisa. Kanisa kama hii inajengwa, anasema mimi mnipee kazi ya kusupply hizi pipe za stima. Nipe hiyo kazi. Akipewa hiyo kazi anaenda kwa kampuni. Anaenda anasema, hii pipe unauza pesa ngapi? Anaambiwa nauza, anaambiwa hizi pipe mbando moja nauza 10,000. Anambia, siweke hiyo, weka 20,000.
Andika 20,000. Sasa huyu anasema nini? Si hivyo ndio mtu anasema? Bwana Yesu asifiwe. Weka 20,000. Hiyo 20,000, 5,000 ni zako, usikuwe na wasiwasi. Weka hivi. Anaweka double price. 5 ni zako, 5 ni zako. Zangu. Faida kubwa hivyo, double. We. Bwana Yesu asifiwe. Tumekasirika na mimi. Msikasirike, ndio naenda kumaliza mavazi. Malizia kwanza hiyo.
Uuaji,
Uwaji. Na uwaji si kuroga mtu akufe. Sikukimbia usiku. Sikuchukua kisu nduke mtu akufe, hapana. Hata kungonga mtu akufe, sio peke yake. Pia kuna njia nyingine ya kuua. Kisoma Yohana wa kwanza 3:15, si uandike. Yohana wa kwanza 3:15, maandiko nasema kila achukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kwamba muuaji ana uzima milele ukikaa ndani yake. Kwa hivyo mtu ambaye ako na chuki, hataki kuona mtu fulani. Maandiko yanasema hata wapendeni adui zenu. Wacha hata mtu wa kanisa. Maana maandiko yanasema mtu wa kanisa, pendaneni ninyi kwa ninyi, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba nimewatuma wapi? Ulimwenguni. Ulimwengu utasadiki aje ya kwamba Yesu ametutuma wakati sisi wenyewe tuko na chuki wenyewe kwa wenyewe? Kwa wenyewe kwa wenyewe. Hata majirani wanajua, mama fulani anachukia fulani na wanaenda kanisa moja. Tena unapeleka mshene kwa watu wa mataifa. Fulani sipendi kumuona. Na mnaenda kanisa moja. Nataka niseme tabia nzuri. Mzee amesema. Si mimi. Haya, msomaji, malizia.
uzinzi,
Uzinzi. Angalia mami, uzinzi. Ridhika na mume wako. Nani nilikwambia uolewe na yeye? Kuna mtu alikusukumia? Sasa hii hatuishi ule wakati watu walikuwa wanasukumiwa, ati mzazi anakuambia usipoolewa na fulani wewe si mtoto wangu. Hapana. Wewe ndio uliamua kuolewa na yeye. Leo umeanza kumuona hafai, unaanza kwenda nje. Uzinzi, mzee, nani alikwambia uoe huyu? Ungengojea tu mpaka upate mwenye unaona huyu anafaa kuolewa na wewe. Sasa mbona yule mwenye ulioa unaona hafai? Hata kama ulichagua akiwa haje, huyo ndio wako. Huyo ndio wako, hakuna mwingine. Hao wengine ni wa wenyewe, wachana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, hiyo imeni inarudi chini. Bwana Yesu asifiwe. Haya, soma tusikie.
tamaa mbaya,
Tamaa mbaya, tamaa mbaya, kutamani vitu za wenyewe, mashamba yenyewe, nyumba za wenyewe, wake wenyewe kutamani. Soma msomaji.
ukorofi,
Ukorofi. Kwanza Wakamba ndio wanajua kukorofishana. Wamama anachukua leso anarushia hapa, anarushia hapa, anajifunga ingine inaitwa mbweka na mwanzi, mbweka na mwanzi. We ile maneno atatoa, utashangaa kama wewe ni msabato. Utaniona, eh? Soma msomaji.
hila,
Ila ujanja mpaka watu wengine anauza shamba mara mbili. Ila anauza shamba mara mbili. Ako na title, anauza hiyo shamba. Huyu anapea hiyo title. Anaenda anatafuta title nyingine ya ukora, anauzia hiyo shamba mtu mwingine. Maana anataka kupata pesa kwa njia za ujanja. Soma tusikie.
ufisadi,
Ufisadi. Toa kitu kidogo. Leta kitu kidogo. Soma tusikie.
kijicho,
Kijicho. Kwani hiyo mzee ndio saa zote anataka kuwa mzee wa kanisa. Saa zote mzee wa kanisa. Kwani hakuna mtu mwingine anaweza chagua kijicho ya nini? Maandiko anasema hata ndugu asiye na cheo afurahi, maana amefanya nini? Ametukuzwa. Maandiko anasema hivi kitabu cha Yakobo. Sasa wewe unang'ang'ania uongozi. Unless uko na interest zako za kutaka kukula pesa na mambo kama hayo. Kwa maana moyo hujaongoka. Ukiwa moyo hujaongoka, uchaguliwe mzee wa kanisa, usichaguliwe, hautakuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Uchaguliwe kiongozi wa mama, usichaguliwe, hauna shida. Maana huyo Mungu amekubali achaguliwe, wacha akae hivyo. Mungu ameruhusu leo achaguliwe. Mungu akiona wakati mwingine nichaguliwe ni sawa, akiona nisichaguliwe ni sawa. Ni sawa. Na kama watu watapiga siasa ili wachaguane kwa mapendeleo, si Mungu anajua? Wewe usijiingize hapo. Wachana wao watajuana na Mungu. Maana wanafanya huko ukora. Tunaanza kuinua mkono. Na unajua huyu hafai. Kwanza ni mkora, lakini unainua mkono unasema tunataka fulani.
Na kwa sababu kuna hidden agenda kwa moyo wako, tunataka fulani. Pana, lazima uangalie vitu ambavyo Mungu amesema katika neno lake. Sio mtu mwingine mkora hata hatunzi sabato vizuri. Unampata huko akikatakata mboga za nini, na bado yeye ndiye mama, kiongozi wa mama. Akichaguliwa usikuwe na kinyongo na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, soma tusikie.
Matukano,
Matukano. Endelea.
kiburi
Kiburi. Si mimi ndio nilitoa mabati nyingi kwa hii kanisa. Ukicheza na mimi hata hizi viti nitabeba. Ndio mjue mimi. Kwani nilitolea washiriki ama nilitolea Mungu? Kiburi. Hii kanisa mimi nisipokuwa mzee wa kanisa mambo itaharibika. Kufa uone kama hii itapata mzee mwingine wa kuongoza. Unaona Mungu ni kama amepungukiwa na watu. Hapana. Kiburi. Kiburi ndio kilifukuza shetani mbinguni. Soma tusikie.
na upumbavu.
Upumbavu kwa ndani ya mioyo ya watu. Upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani ya moyo, nayo yanamnajisi nani? Mtu. Natia mtu najisi. Watu wa Mungu, Mungu anataka hata matendo yetu yawe yanatoka ndani ya mioyo yetu, mioyo yetu iwe safi ili tutende sawa na kile Mungu anakusudia tufanye kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Sitoe mabati ukifikiria unataka watu wakutukuze. Hapana. Toa, Mungu wa mbinguni afanye nini? Tukuzwe. Hati kama watu hata watatoa hapo mbele wakionekana nimetoa 5,000, mimi sitatoa zangu. Ati wamesema tuweke kwa bahasha. Ai. Nani atajua nimetoa 5,000 ama 10,000? Weka kwa bahasha. Kwanza ukiweka kwa bahasha ndio unafaa kutoa ile mingi. Mungu ndiye anakuona ndani ya moyo wako umetoa mingi. Ati watu wa Mungu mnasemaje? Nimetoa 10,000 ili watu waseme haleluya, wapige makofi kabisa. Na mwingine akikuja aseme niko na 100. Watu wananyamaza. Shindwe katika jina la Yesu. Mavazi. Mavazi, kuna aina mbili za mavazi. Aina mbili za mavazi. Aina la kwanza, kisha nimalize. Aina ya kwanza ya mavazi, mzee msomaji, kitabu ni cha Mhubiri 7. Mhubiri ama ni Methali? Enda Methali 7. Methali 7, anza mstari wake wa 10. Soma tusikie. Methali 7 mstari wake wa 10. Inasema nini?
Ndipo huyo mwanamke akatoka kumlaki,
Ndipo yule mwanamke akatoka kumlaki,
hali amevaa kama kahaba,
alikuwa amevaa kama kahaba. Kwa hivyo kulingana na Biblia kuna mavazi ya nini?
ya kahaba.
Ya kahaba. Sasa utasemaje? Yeah. Kwa hivyo kuna mavazi ya kahaba. Kinyume cha mavazi ya kahaba, enda Timotheo wa kwanza 2:9. Kwa hivyo kuna mavazi ya kahaba, mavazi ya kikahaba mami iko. Na ni vijana ambao ni wajinga ndio wanavutiwa. Si mimi nimesema, enda uanzie mstari wa 7 uteremke. Hiyo Methali 7 uanze 7 uteremke mpaka mstari wa 10. Uone vijana ambao ni wajinga na wanaume ambao ni wajinga, hawana akili, ndio wanatekwa na wanawake wanavaa kama kahaba. Maana wao badala ya maana wana akili timamu, wanaona vile mtu amevaa kanguo, kamefika hapa, kamekatwa miniskirt huku nyuma, alafu amevaa ile kiatu na kanyanga hivi, anatembea ta ta, sina adabu, ta ta ta, sina adabu. Sasa kijana mzee ambaye ana adabu anaona huyu mwanamke amevaa mavazi ya kikahaba, anaanza kung'ethia. Kung'ethia ni lugha ya Kikamba inamaanisha kundua. Yaani kundua inamaanisha anashangaa. Karibu aanguke. Mate karibu inamwagika. Haya. Ni vijana wajinga ndio wanadanganywa na wasichana ambao wanavaa kama kahaba na wanawake ambao wanavaa kama kahaba na wanaume ambao wana akili ndio wanadanganyika. Lakini mwanaume aliye na adabu zake hataangalia mavazi ya kikahaba, ataangalia huyu mwanamke ako na adabu zake. Maana vile umevaa inaonyesha vile moyo ulivyo. Kama moyo umeoza, unafikiri utavaa nguo ambazo ziko na adabu? Bado utavaa kuoza tu. Soma tusikie. Kwani mnataka niseme aje? Haya, soma tusikie msomaji. Kumbe hujafika 2:9. Timotheo wa kwanza 2:9. Kwa hiyo kuna aina mbili za mavazi, na hata ulimwengu unajua, ukisikia ukiwa umevaa unatembea hivi, mavijana wanavuta sigara, wanakwambia Wanakuita 666, jihadhari. Ati 666 666 6, yaani 666 666, jihadhari sana. Wacha nikwambie, hata watu wa dunia, hata wavuta bangi wanajua. Hata makanga, ukienda kupanda gari unasikia, ah, karibu sister, anaanza kushikashika wewe. Lakini mama mwingine anakuja ama msichana mwingine anakuja amevaa vizuri. Akiingia hivi unasikia, ah, karibu madam. Madam. Si amevaa kwa adabu. Mami, jipe heshima. Sivae kama kahaba, jipe heshima. Si ati unainama mbele ya watoto. Watoto mpaka wanasema, "Ai mami, ni nini tunaona nyuma?" Ha. Ati uko hapo. Unajua kitambo wa mama akiinama hivi kuosha floor ama kuosha nguo ama kupanguza nyumba, alikuwa anajifunga mpaka leso. Saa hii we kanguo kamefika hapa, kamekatwa hapa nyuma kidogo, kisha nika transparent, unaweza ona pia nika translucent, kuna vile. Alafu kitambo watu walikuwa wanavaa petticoat, kamisi, saa hii hawavai. Sasa amevaa kanguo kamemfinya, ile ya ndani akiinama hivi inaonekana vile imechora line hapa, imechora. Kisha hapa ikiinuka juu kidogo, hii nguo ikiinuka juu kidogo na hapa imekatwa, unaanza kuona karibu na huku. Alafu mama ako hapo, twenenda anaosha nguo. Kijana yake anapita na huko nyuma akitembea, akipiga mbincho. We, watu wa Mungu, tuambianeni ukweli. Mama mkubwa unainama mbele ya watoto ukiwa hujajifunga leso. Alafu mtumishi anatembea kwa boma yako, ndio unaanza kukimbia kutafuta leso ujifunike, ujifunge. Uongope hata kijana yako. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Timotheo wa kwanza 2:9 inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, ya kufunika uchi vizuri, ndio pamoja na adabu nzuri.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri.
Kwa hivyo kuna mavazi ya adabu, tena adabu nzuri. Nzuri. Usiniambie umeacha maziwa nje na unasema umevaa kwa adabu. Unafundisha mpaka mtoto vibaya. Mtoto unamfundisha hata kwenda kupakwa rangi kwa nini? Anapakwa kuta kisuku. Kama ungezaa mtoto akiwa amepakwa kucha za red, ako na kucha za red na green, ungefanya nini? Kama utasema ati umerogwa. Wacha saa hii unasema ati mtoto akiwa mgonjwa unasema ako na mchanga kwa tumbo, unapeleka aenda kamunywa atolewe mchanga. Na wewe ni msabato. Kwani uamini Mungu? Hiyo ndio ungesema ati amerogwa vizuri. Nasema hii hata Ezekiel hawezi kutoa. Wacha sasa hii unaenda kwa Ezekiel na ukiwa msabato. Hii wawori hii hawezani nayo hii. He? Mtoto ako na kucha za green na red. Na wewe unampaka, unashuhudia uongo, unaambia, unaenda ukiambia watu kucha zangu ni za red na si za red. Kucha za mtu ni za white. Midomo unapaka red. Unaenda kusema, unaenda ukishuhudia uongo, ndenja ndenja. Unasema mimi midomo yangu ni ya red na si ya red, ni nyeusi tititi kama hii yangu. Unaenda ukivunja amri ya Mungu, unashuhudia uongo. Unavunja amri ambayo inasema usishuhudie uongo. Usiende ukisema mimi midomo yangu ni nyekundu na si nyekundu. Kama ni nyeusi kama hii yangu, kubali ni nyeusi. Na kuna sababu kwa nini Mungu alikupea ikiwa nyeusi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wasabato ndio watu waseme kabisa amen. Mpaka urudie kama mara kama tatu ama nne. Enda kwa watu wa Sunday. Hata pastor hana ujumbe. Utapita katikati ya adui zako na watakuona. Haleluya. Watu wanasema imani kubwa. Hana ujumbe, ni vitu kwa nazo. Tumishi, malizia. Pamoja na adabu nzuri, unafaa kuvaa mavazi iko na adabu. Si mavazi ambayo imekufinya mpaka mahali panaingia ndani tunaona, mahali panainuka tunaona, mahali kuna shimo tu. Hapana. Unapata mama mkubwa amevaa, sijui hizi nguo zinaitwaje, skinny tight, sijui nini, eh? Tumbo kati imeacha hapa. Tena amevaa sijui ni pipe ama ni nini. Amevaa peso, kakitu kamemfinya mpaka huku. Inachora mpaka vile ameumbwa, imechora, imechora, imechora. Unashinda huyu ni nini na huyu? Na ni mama mkubwa tu na ako na akili timamu. Yaani watu wanatembea na nguo za kulala kwa barabara, inamaanisha huyo mtu bado amelala kiroho. Hajaamuka. Wewe umeiona mtu akiota akiwa anatembea? Umeiona?
Sasa leo kuna watu wanaota wakiwa wanatembea. Mikono yani anatembea kwa barabara, night dress ndio amevaa. Night dress ndio iko na mikono. Night dress ndio ina mikono, ndio inakuwa na kalaini hapa na kalaini hapa. Sio night dress. Nguo ya kutembea kwa barabara iko na mikono, imefunikwa. Iko na mikono mpaka huko. Lakini si nguo kamepita hapa hivi hivi. Ati ndio unavalisha mpaka mtoto. Kama ni yako umemvalisha, umvalishe kitu kingine ndani iko na mikono. Sikumvalisha mtoto naanza kumfundisha ukahaba mapema. Sisi ndio tunauza watoto wetu kwa ukahaba. Unafikiria akiwa mkubwa atakubali kuvaa vizuri? Na wewe umemfundisha hivyo. Umeona ameanza kuwa mrefu na ameanza kubalee. Kubalee si mnaelewa inamaanisha nini? Unaona mtoto ameanza kubalee lakini bado kale kanguo ulimnunulia bado unataka avae kenye ulimnunulia akiwa na miaka 7. Ndio unataka avae akiwa na miaka 15. Na unaona huku na hii imeanza kunenepa vizuri. Sasa wewe unamvalisha kanguo kamefika hapa. Hapa. Kale ka dress akiwa na miaka 7 ndio anavaa, kanafika huku. Ndio anatembea nako. Alafu unamvalisha socks inaingia mpaka huku. Hiyo ni nini sasa? Watu wa Mungu, tuambianeni ukweli. Tufanye vile Mungu anataka. Soma msomaji.
Na moyo wa kiasi,
Na moyo wa kiasi, si moyo wa tamaa ati ile style niliona fulani anashukwa hiyo ndio nataka. Hata kama watoto watalala njaa. Ile fashion niliona fulani amevaa hiyo ndio nataka. Yaani ana kiasi. Wamama wengi wamekosa kiasi. Nataka kuendanisha na fashion hata kama watoto watakosa karo ya shule. Soma tusikie.
si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele,
Ati ati
si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele,
tusome. Kwani unachoka? Ati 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 hiyo inamaanisha tushuke, si ndio? Eh? Inamaanisha tushuke nywele, si ndio? Simami, kama uko na swali utaniuliza saa 8. Unajua, wacha nikwambie, neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili. Ni kama upanga ukatao kuwili, ni kama upanga, mzee, ni kama upanga, inanikata na inakukata. Neno la Mungu ni kama upanga. Sasa hii neno la Mungu, mami, silalie dirisha, unaweza angukia hapo. Nakumbuka yule mami. Mami, Bwana Yesu asifiwe. Punguze kidogo tu. Ananipimia macho. Unajua hao watu wanavaa miwani, anapimia kwa ndani. Sasa sitaki alalia hapo sana, naweza pitia hapo. Haya, ubarikiwe mami. Sasa hebu angalia. Shuleni walimu akisema watoto aidha wanyolewe ama washukwe nywele shuleni. Na Mungu amesema mwanamke asishuke nywele. Utatii mwalimu ama utatii Mungu? Walimu, si ndio? Juu walimu ndio wako na mamlaka kuliko Mungu, si ndio? Mtoto wangu hawezi nyolewa mimi. Ili uende kinyume cha nani? Cha Mungu. Ili upate mahali pa kushikilia. Walimu alisema watoto washukwe nywele. Shuka. Alafu mfanye akose mbingu. Hiyo damu ya huyo mtoto itahesabiwa kwako. Hata wewe juu unamsupport kufanya hivyo, hata wewe mbingu utakosa ukifikiria unaenda. Wewe unaweka nywele yako inakaa smart vizuri, au shuki, lakini mtoto wako unafanya nini? Unashuka, maana mwalimu alifanya nini? Alisema. Ni vile tu unataka sasa, maana wewe ushuki, unataka mtoto ashukwe. Kwa nini unataka ashukwe? Na Mungu amesema wasikwe. Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele. Wasichana ni wanawake. Wasichana ni wanawake.
Ndio.
Mwanamke anaanza msichana mdogo mpaka shushu. Huyu ndio anaitwa mwanamke. Maandiko yanasema mwanamke asishuke nywele. Lakini watu ni wakaidi sana mpaka wanabadilisha neno la Mungu. Neno la Mungu lilikuwa linasema si kwa kushuka nywele. Mimi nimesoma shuleni, huwezi kunidanganya. Class 7, class 6, class 8. Nikajua si ikiwekwa mbele ya kitenzi inakanusha kitenzi. Hiyo haitaki masomo ya form 1. Hiyo haitaki hata masomo ya theolojia, haitaki theology. Kiingereza inasema not with braided hair. Not with braided hair. Hiyo neno imetafsiriwa. Enda kwa strong concordance. Enda kwa concordance na uende kwa original root ya hiyo word ambayo ilitafsiriwa kutoka kwa Greek.
Utapata inamaanisha plaiting hair. Unajua plaiting? Inamaanisha hata yako hufai kuplait. Ah, enda na huko. Sawa, nimekuja hapa, siendi huko. Watu wa Mungu, Mungu anataka na ili kwamba tukubali kutii neno lake. Tukubali kwa maneno yetu, kwa matendo yetu, kwa mavazi yetu. Tumtukuze Mungu ili tukusanye pamoja na nani? Na Yesu. We niambie mzee, mke wako anavaa trouser kama wewe. Wewe na yeye nani mwanaume? Tofauti iko wapi yeye na wewe? Mungu aliweka na by the way, unajua kuna watu wanajifichia kwa kacha. Wacha nikwambie. Ukiwa msabato unaachana ukisii wako, unaachana ukamba wako, ujaluo wako, unaachana nayo. Unakubali dini ya Yesu, unakubali tamaduni za Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Nani alisema ya kwamba tufai wanawake wafai kuvaa mavazi ya wanaume, wanaume wafai kuvaa mavazi ya wanawake? Kumbukumbu la Torati 22:5. Mungu anasema. Ulijuaje mavazi ya wanawake ni marinda na sketi? Nilijua niliposoma kitabu kinaitwa Nahumu 3 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 5. Ulijuaje mavazi ya wanaume ni trouser na kanzu? Ulijuaje? Niliposoma Danieli 3:21 nilijua. Wewe soma Biblia utajua. Kuna tofauti ya kanzu na rinda, siko? Kanzu ni za wanaume, rinda ni za wanawake. Na ukitaka kuelewa chukua tafsiri zote, chukua NIV, Good News, zote, hata ya Kiswahili, ya Kiingereza, weka hapo, soma uone kama itakuletea tafsiri tofauti tofauti, itakusaidia kuelewa. Soma. Watu wa Mungu, soma. Uliza hata original ni, hata lakini hiyo sina maana sana. Lakini elewa Biblia vile ilivyo. Wacha kuweka mawazo yako ndani ya Biblia. Ati no, Wamasai watafanya nini? Wamasai wakikubali Yesu akiingia kanisani wanabadilisha mavazi. Siuende huko Umasaini Kajiado, mimi nimehubiri mahali kwingi. Bwana Yesu asifiwe. Usijifiche kwa tamaduni. Kama ni kwa tamaduni basi ina maana ya kwamba Mluhya akikuja kanisani akuje na uluhya wake. Wakati mtu anakufa akiingizwa kwa sanduku anakataa kwenda nyumbani maana ameamini hivyo, kisha anachukua kiboko anaanza kuchapa yeye. Yeye anamwambia Wafula kubali kwenda nyumbani. So tukubali tuongozwe na maandiko. Na maandiko. Tusimame watu wa Mungu. Tusimame watu wa Mungu. Yale yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Maandiko yanasema Yohana Injili 1:12, wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliitia jina la Bwana. Tunafaa kuliitia jina la Bwana kwa haki na kwa ukweli. Kwa hivyo wote wanaompokea Yesu, maandiko yanasema Yesu anawapatia we, hamwezi kufanya lolote pasipo mimi. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Pasipo yeye Yesu hatuwezi jambo lolote. Unafikiria hata majani chai unaweza achana nayo ukiwa kubali Yesu akusaidie? Ama unafikiria majani chai ni ulevi ambaye imeokoka, si ndio? Ya Wakristo. Uongo, majani chai iko na caffeine na iko na nicotine. Hiyo ni ulevi. Haiongezi protein ama inaongeza minerals. Uongo, haiongezi. Ndio maana mami, ukisipokunywa majani chai na umeizoea, unasikia kichwa iko katikati sana, mtu wa sigara tu. Hauna tofauti na mtu wa sigara ama mbaki. Kiraiko, hao ni Wangikuyu wananielewa nikisema kiraiko, na Wakamba wananielewa, na hata Wameru wananielewa. Kiraiko ile mbaki. Na hata mbuzi amekushinda akili. Unajua mbuzi hakuli majani chai. Hapa kuna watu wanapanda majani chai. Umewahi ona mbuzi akikula majani chai? Hawezi kula, anajua hii ni mbaya. Umeiona ng'ombe akikula ile mbaki, ile mti ya nini? Ya tobacco, umeiona? Hawezi kula, anajua hii ni mbaya. Anajua, wewe ndio hujui. Hapa kuna Mumeru. Nimesikia mtu anatoka Chuka hapa. Eh? Ni nari? Tharimo. Huko si kuna miraa? Mbuzi anakula miraa? Haezi. Sasa kama Mungu ameweka wanyama watusaidie kuelewa hii kuliwi, sasa kwa nini tukule? Watu wa Mungu tukue serious saa zingine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Achana miraa kama Yesu hajaingia ndani ya moyo wako kusaidia. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa tukiomba kwa Babaye, maombi asikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya. Kama tulimwomba Mungu, dua atasikia. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi asikia. Wapendwa, Yesu peke yake kwetu ndiye rafiki. Anajua haja zetu, anajua ni wapi tumepungukiwa, anajua udhaifu wa kila mmoja wetu, anajua ni wapi tunamhitaji, na ndio maana Yesu angependa tumwambie nini kinatusumbua, nini kimetulemea. Yesu ataingilia kati. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Anasema, jifunzeni kwangu, mjitie nira yangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Yesu peke yake anaweza kusaidia wachana ulevi, hata wa majani chai, hata wa kahawa, hata wa soda. Yesu peke yake anaweza kusaidia kuachana na ulafi wa nyama. Yesu peke yake huwezi. Yesu peke yake anaweza kusaidia wachane na hata uasherati ukiwa kijana, uzinzi ukiwa umeolewa na umeoa, uasherati, wivu, wifi ama wizi. Yesu peke yake anaweza kusaidia uachane na mambo yaliyo maovu. Yesu ndiye anaweza kusaidia uache kuongea kwa hasira, uongee kwa unyenyekevu, maana jawabu la upole ungeuza hasira. Kama ni ombi lako ndani ya moyo wako, Bwana nisaidie, nijalie neema, ili kwamba yale ambayo amenishinda na amenilemea, Bwana niweze kuyashinda kwa uweza wako Yesu. Kama ni ombi lako hivyo, nione kwa ishara mkono. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Wewe ndiye unayesoma mioyo ya watu, unajua moyo wa kila mmoja wetu, unatujua kila mmoja kwa majina. Na Bwana, tungependa ili kwamba utusaidie, tuondolee mambo ambayo hayafai ndani ya maisha yetu, ili tunapoongea, tunapotenda, tunapovaa, tufanye yote kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na ili kwamba watu waweze kuona matendo yetu mema, wakamtukuze Baba yetu aliye mbinguni, na ili kwamba kwa kunena kwetu, kutenda kwetu, kuvaa kwetu, iwe ni mhubiri aliye hai wa kila siku wa kukusanya pamoja nawe Yesu, ili kwamba tusije tukafukuzia watu mbali nawe, na tusije tukatapanya, na tusije tukawa kinyume chako, bali tuweze kwa upande wako. Yesu, unauliza tuta sita sita kati ya mambo mawili hata lini? Ikiwa wewe ndiye Mungu, basi tukuabudu wewe, na ikiwa basi mbali ni Mungu, tumwabudu yeye. Yoshua alifika mahali akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kongamano hili wasaidie, ili kila mmoja aseme ya kwamba mimi na familia yangu tutamtumikia Bwana. Tutaachana maovu na tutatenda yaliyo haki mbele zako. Watu wengi wako gizani wanahitajika kuja katika nuru yako ya ajabu, lakini sisi uliotupea nuru tunaonekana tukiizima na kuweka chini ya kitanda. Bwana, tusaidie ili kwamba nuru yetu iweze kuangaza mbele ya mataifa, waone matendo mema yetu yanayotokana nawe. Yesu, haki umetuvika, tuidhihirishe kwa mataifa, ili wote waone nuru yako, waje kwenye nuru yako ya ajabu.
Bwana, tusiwe kwamba tunawazuia watu mbali nawe. Isiwe ya kwamba wakati tunataka kukusanya watu wa watoto wako, nasi tunazuia kuwakusanya kwako. Isiwe wakati tunaenda kutafuta mmoja awe mwongofu, kumbe tunamleta ili awe wa jehanamu mara mbili kuliko sisi wenyewe. Bwana tusaidie tunapojiuliza maswali, je, inawezekana ya kwamba naendelea kufanya watu kuwa wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko sisi wenyewe? Huenda tunafanya hivyo. Huenda leo badala ya kukusanya pamoja nawe Yesu tunatapanya. Huenda leo wakati Yesu unataka kukusanya watu, huenda tunawafukuzia mbali nawe. Bwana tusaidie, turekebishe mienendo yetu, na ile kwamba lile ambalo tunaona haliwezekani liwezekane kwako Yesu. Asante kwa kila jambo, neema yako itoshe kila moja, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Ya Bwana, amani ya Bwana.